Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama unakumbuka vizuri, Mama Dangote alikuwa ameweka video ikimwonyesha Zari the Boss Lady akitoa ahadi kwamba siku moja anaweza kufika Tanzania na akampeleka Mama Dangote Serengeti, wakaenjoy vacation wakiwa pamoja, wakaweza kula bata. Lakini pia unajua Zari alikuwa ni ambassador wa kujitolea, ambassador wa hiari wa Tanzania. Sasa basi ni kwamba Mama Dangote ni kwamba mwisho wa mwaka jana, yes, mwaka 2021, Mama Dangote alitegemea kuona watoto wake, no, wajukuu zake Tiffah pamoja na Nillan kutua pale nyumbani. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote ni kwamba ameshangaa kuona Zari ni kwamba amekataa kuelekea pale nyumbani na haijajulikana nini sababu. Sasa tunaambiwa kwamba Mama Dangote wanaangalia mustakabali mwingine wa kuweza kumuita Tanasha Donna Oketch kuweza kuelekea pale nyumbani. Sasa ni kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe ni kwamba anatamani sana kuonana na Naseeb Junior, na kuna viashiria vingi mno ambavyo vinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ni kama amemmisi Naseeb Junior pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa kwa kuwa yeye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, ni kwamba ana nafasi kubwa sana katika familia hiyo, na yeye inaweza kusema kwamba labda pengine anasema labda ni msemaji katika moja ya maamuzi, pia yeye pia ni mtu muhimu sana, au sio? Lakini inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba hawako katika maelewano mazuri, na kitu kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba pamoja na Naseeb Junior ni kama ni kwa muda mrefu sasa ni kwamba hajaelekea pale kwa Diamond Platnumz. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Mama Dangote kuna wakati amekuwa akimention jina la Nasibu Kichwa. Unajua akisema Nasibu Kichwa anamaanisha kwamba Tom Kaka. Sasa ngoja nikupe viashiria ambavyo inaonekana kabisa Mama Dangote ni kama amemisi na pia anatamani kumuita Tanasha na Naseeb Junior waweze kuonana na Simba. Aliandika mama ya na Naseeb Junior Esma Rob Jones, hapa akaandika Nasibu Kichwa Tom Kaka. Tom Kaka hapa ni nani? Tom Kaka hapa ni Naseeb Junior, au sio? Sasa tunaona watu wengine, imepita kama wiki, tunaona watu wamesema kwamba hii inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anamfananisha Naseeb Junior kama Diamond, lakini hii inaashiria kabisa kwamba ndio hivyo tena, yani ukiachana na yeye kumtagi mtu, basi hii ni kama anampa shout out na Naseeb Junior, na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anatamani sana kuonana na mjukuu wake huyo, japo kutokana na ugomvi wa mtoto wake pamoja na Tanasha ndio maana unamfanya kuwa mbali sana. Na tunaona Mama Dangote yeye mwenyewe unaambiwa kwamba Diamond alikuwa kule nchini Marekani, alibaki na Tanasha, basi wakazinguana. Walivyozinguana, unaambiwa kwamba Tanasha aliamua kuondoka kwa hasira. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anatamani sana Tanasha arejee pale, lakini sasa ugomvi uliotokea huku nyuma ni mzito na ni mkubwa sana. Unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kitendo tu cha kuweza kushika ujauzito wa Naseeb Junior mapema kabisa, unaambiwa ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumchanganya Mama Dangote na kuonekana kabisa kwamba Tanasha alichokuwa anakifuata pale nyumbani ilikuwa sio chochote bali ni umaarufu. Sasa tunaona ndiyo mambo yashatokea na kitu kama hicho kimeshapita, lakini sasa mashabiki wakaanza kujitokeza. Mmoja kaandika kwamba Tom Kaka Naseeb Junior, kwamba Tom Kaka huyu anayemzungumza hapa ni Naseeb Junior. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine alimblock ni muda mrefu kidogo, kama wiki moja hivi, na tunaona bado anazidi kulitaja jina la Tom Kaka, na yeye mwenyewe ndiye aliyempa hili jina Naseeb Junior, na hii inaashiria kabisa kwamba anaweka muunganiko kati ya mjukuu wake pamoja na mwanae. Sasa jambo linalokuja hivi ni kwamba Simba yeye hataki wala pengine labda kutokuwa karibu na Tanasha Donna Oketch, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe Inaonekana kabisa kwamba hataki kabisa kurudiana na Simba. Sasa Tanasha kwa kuwa hataki kurudiana na Simba, basi hiyo inakuwa inaleta shida kidogo. Ndio maana tunaona ana focus na ana focus kabisa na Zari the Boss Lady, au sio? Ana focus na Zari the Boss Lady, na hii inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hana option sasa, inabidi sasa aweze kumposti zaidi Zari na kuweza kumpaisha ili kuweza pengine labda kuweza kufurahi. Lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba kuna kama kaubaguzi fulani hivi na kama ubinafsi fulani kwamba kutompa airtime Tanasha Donna Oketch, hii inaashiria kabisa kwamba hapo hapo hakuna kitu chochote. Sasa tunaambiwa kwamba kutokana na yeye Mama Dangote alitegemea Diamond kurudiana na Zari, na Diamond hakurudiana na Zari, bali ameweza kuwa na Zuchu. Sasa Mama Dangote hataki Diamond kuwa na Zuchu na Diamond hataki kurudiana na Zari. Ndio maana yake ni kwamba Mama Dangote anataka kumconvince Diamond ili aweze kumchukua tena Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote amekataa kabisa Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu. Yaani bora option iwe kurudiana na Tanasha au Zari kuliko kuwa na Zuchu. Na inasemekana kwamba Diamond kuwa na Zuchu ni kitendo ambacho kinafanya kabisa kwamba familia hii kuwa sehemu mbaya, au sio? Na inawezekana kabisa kwamba wameona kwamba hawawezi kuwaendesha wale familia kina Zuchu. Kwa maana yake ni kwamba watakuwa wanafika pale nyumbani, lakini pia wanaonekana kabisa kwamba labda pengine watakuwa na nguvu na sauti kubwa sana katika familia hiyo, kitu ambacho Mama Dangote hakitaki. Ni bora akubaliane, yani Diamond akubaliane arudiane na Tanasha au Zari ambayo anaweza kuwa control kuliko kuleta ukoo. Yani hataki watu waongezeke, hataki watu waongezeke kwenye familia hiyo. Yani yeye anachokitaka, anataka Diamond kama inawezekana arudiane na Tanasha au Zari. Ndio maana tunaona yuko busy kwa post watoto wajukuu ili kuweza kuweka usawa na kuweka usawa katika familia hiyo. Inaonyesha kabisa kwamba hataki kabisa mwanamke mwingine mpya. Ni bora wao zamani wanatosha, huyo mpya hahitajiki kwa kipindi hiki. Ndio maana Mama Dangote amekuwa mkali na anasema kwamba alishawahi kumchapa hadi makofi Diamond Platnumz kwa sababu aliwahi kumzingua na hao wasichana wake. Kwa hiyo Diamond anapenda Mama Dangote anataka Diamond atulie, na hata tunakumbuka Diamond katika wimbo wa Gere alisema kwamba mama yake amemwambia kwamba atulie, atulie, yani atulie. Maana Diamond bado hajatulia. Kuna mmoja kaandika kwamba hili jina la Tom unanikumbusha mbali sana, sukari guru kwa Tom kichwa. Mwingine kaandika kwamba mama sura inaita. Haya, mwingine kaandika kwamba bless you Mama Dangote, you are great adorable mom, love from Belgium. Kwa maana yake kuna jamaa, kuna mdada mmoja tokea pale Ubelgiji anasema kwamba Mama Dangote ni mzuri sana. Drop comment yako, hakikisha una subscribe.